Nakumbuka alikuwa ni mpagani, anajua kutoa sadaka na kumwomba Mungu. Alikuwa na moyo wa unyenyekevu mbele za Bwana. Lakini Danieli aliposikia habari za kwamba mfalme ameota ndoto, ametangaza wakuu wenye hekima na maarifa wasipotafadhili hiyo ndoto wataanguka kwa kufa. Kilichomponya Danieli ni maombi. Akaenda kumwomba Mungu wakiwa na Meshaki, Shadraka na Abednego. Mungu akamfunulia ile ndoto. Sio simple kama unavyofikiria. Mbinguni sio sehemu, sio kilabuni, sio bahari. Mbinguni wanakwenda watu ambao wameifanya kazi ya Bwana kwa kujitoa, wameifanya kazi ya Bwana kwa juhudi zao, walipoteza vitu vyao vya maana kwa sababu ya kazi ya Bwana, walipoteza muda wao kwa sababu ya kazi ya Bwana, walihatarisha maisha yao kwa sababu ya kazi ya Bwana, walijitoa kwa sababu ya kazi, walipoteza hata maisha yao kwa sababu ya kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoma sio yenyewe, lazima tukwambie ukweli, tukupe sindano zote, dozi yote, alafu tukuone unafanyeje. Ukitaka kufa ufe una dozi. Bwana Yesu asifiwe. Jua kuna watu siku hizi wanajivunia makanisa kwamba kanisa letu ni kubwa, lina watu wengi. Ukifika pale limejaa, lina plastiki, maana ni nasi hana chochote, ibada hataki, hana lolote, kushuhudia hashuhudii wala kuhubiri hubiri, ni mzambi wa kweli, lakini anajivunia kwamba kanisa lake limejaza watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lengo letu sisi tunataka tutoboe mbinguni. Twende wapi? Mbinguni. Na ili uende mbinguni kuna principle, kuna kanuni. Kanuni mojawapo ni kukesha katika Bwana, ni kuomba katika Bwana, ni kusoma neno lake, ni kutulia kwenye fundisho, ili kwamba uweze kwenda kwa Bwana. Lazima wewe umejaa nguvu zake. Maana amesema mbinguni haviendi vitu vinyonge, vinyonge katika roho, sio katika mwili. Yaani katika roho, kama una chochote mbinguni hutakwenda. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe mtu afanye nini? Akukesha. Hii Ufunuo hii sura ya 3:15 inasema hivi: nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri sana kama ungekuwa baridi au moto. Nayajua matendo yako, wewe sio baridi wala sio moto, wewe sio wa Mungu wala wa shetani. Lakini anasema hebu leo jipambanue, leo julikana kwamba wewe ni moto au ni baridi. Maana wa Yesu wao ni moto, wale wa Yesu wao ni moto. Maana alisema nitawabatiza kwa moto na kwa Roho, ila wale wa baridi wote ni wa Ibilisi. Sasa anasema nayajua matendo yako na kujua wewe unakimbia ibada, unakwenda kwenye siasa. Ukisikia leo Chadema, leo CCM, unaacha ibada kwenye CCM. Biblia inasema nani awezaye kuwatumikia mabwana mawili, huku pesa huku Mungu? Lazima mmoja wapo atamtoka, mmoja wapo atamuacha, naye atabaki na bwana mmoja. Jumapili leo kuna anakuja katibu wa CCM, unasema leo ibada mtanisamehe, nakwenda kwenye siasa, unakwenda umekwisha kuliwa. Leo unaacha ibada kwa sababu ya siasa. Manake Mungu hana chochote, Mungu is nothing, hafai, lakini siasa is the first one. Mungu kwanza, mengine yote baadaye. Yaani kutumika ni kujikana. Anasema Yesu, ukitaka kunifuata beba msalaba utwike, nifuate kila siku, otherwise unifanye. Hey, Kajamaa kamoja akaambia, nikazike ndugu yangu. Wewe sikiliza, waache wafu wazike wafu wao, waache CCM wakomae wao, waache Chadema na Chadema yao, waache Yanga na Yanga yao, waache Simba na Simba yao, acha zamu na zamu yao. Wewe ni mwana wa Mungu, tembea na Yesu, kaa kwenye uwajibu wako, simama kwenye kona yako, simama kwenye eneo lako. Usimchanganye Yesu pamoja na Yanga, usimchanganye Yesu na CCM. Hello. Hallelujah. Lazima tukupe kinywaji cha kutosha. Halafu kumbuka, hii ni kuchagua, hakuna yeye kulazimisha. Mungu alisema nawafundisha, naweka mbele yako mema na mabaya. Akashauri chagua mabaya mazuri, akasema naweka mauti na uzima, chagua uzima. Yaani ni wewe unachagua kwamba nataka uzima, ni wewe, nataka mauti, ni wewe. Hatukulazimishi, tunakufundisha. Ukiweza fanya, ukishindwa kafe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia wache wafu wazike wafu wao, nifuate twende, kwa sababu umekubali kujikana, twende. Akamwambia Mathayo, akamkuta anatoza ushuru. Unafikiri ni ndogo hii? Alikuwa sio kawaida Mathayo, alikuwa ni mtoza ushuru. Yesu akamwambia nifuate. Akaja daftari zote na vitabu zote na nyaraka zote, akamfuata Yesu. Aliacha vyote. Lakini pia Zakayo naye alikuwa mtoza nini? Ushuru. Alipomwona Yesu, alipokubali kuokoka, akaachana na biashara ya ushuru, akaachana na biashara ya utapeli, akaachana na biashara ya kunyang'anya watu mali zao, akajirudisha, akakubali kufunguka, akakubali kumfuata Yesu kila siku, akakubali kubadilika, akaachana na mambo ya dunia. Kwa Yesu nipo, kwa shetani nipo. Kwa Yesu nipo, kwa duniani nipo. Amesema heri ukajulikana. Wewe ni vuguvugu, anasema ujulikane, wewe ni baridi au ni moto. Unajua kama sio Yohana ni Yohana ni Yesu ni Yohana. Amezungumza sana kwa habari ya matajiri, amewaonya sana kwa sababu wao hutumia rungu ya pesa. Ndio maana mara nyingi wao hawaulizwi, yaani mtu mwenye pesa kanisani haulizwi kuhusu ibada. Anayeulizwa ibada ni mgonjwa. Ana wewe unakuja kwenye ibada ili upone. Lakini huyu mwenye biashara haulizwi, na yule ndiye mgonjwa kuliko wagonjwa wote, kwa sababu yeye hajui wala hajitambui, yuko gizani, yuko totoro, yuko shimoni, amefungwa. Ila wale dhaifu dhaifu, muda mwingine hata ule ugonjwa wake unauji kwenye ibada, ndio maana hauponi. Kwa sababu si ni masikini, hana chochote, hana rungu. Lakini mwenye pesa anaweza kapotea mwezi mzima, anashughulika na biashara zake, akija kwa mchungaji, mtumishi akasema pole sana shughuli za kila siku, amina. Anakuja na rungu nyingine, anapiga, imekwisha. Hakuna wa kumwambia habari za ibada, hakuna wa kumwambia habari ya maombi, hakuna wa kumwambia habari ya mafundisho, hakuna wa kumwambia habari ya utakatifu. Tafuta Bwana siku za mwisho. Tafuta Bwana siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kwenda mbinguni. Yaani hakuna ambaye hapendi kwenda mbinguni. Tunapenda wote. Lakini ili twende mbinguni kuna kanuni za kufanya. Yaani wewe maandiko huyajui, Biblia hujui, shetani anakutesa, anakutwanga, anakugaragaza, anakufanyia kila ubaya, na bado anakufundisha. Unajisikia vibaya. Why, my friends? Receive the word of God. Pokea neno la Bwana likuponye. Maana Yesu alikuwa anahangaika kufundisha sana.
Watwika watu mizigo mizito ambayo nyie hata kidole chenu hamkuweka. Mnafanya mambo magumu ambayo wenyewe hamjafanya. Yaani ikitokea kazi ya kufagia kanisa hili, kanisa kulifagia hili, kuna mabosi hawafagiagi kanisa. Yaani wao wana kazi zao, their bosses wana kazi zao, kufagia kanisa hawawezi. Hawawezi kabisa, they can't. Kwani wewe nani? Nakwambia you are nothing. Wewe si chochote, na pesa yako na mali yako na gari yako na nyumba yako na treni yako na ndege yako, kwa Yesu si chochote. Lazima ukubali kunyenyekea. Nyenyekea mbele za Bwana, ndicho Mungu anachotaka watu wote wawe wanyenyekevu mbele za Bwana. Prove it. Siku moja useme kwamba jamani, leo ni zamu ya kina baba kufanya usafi kanisani. Halafu piga hesabu na wale wote wenye suti, kama utaona wanakuja kufagia kanisa, hutawaona wote wako biashara zao. Wanakuja ni wale wanyonge nyonge ndio wanapigiwa simu fulani, mbona kuja kufagia kanisani? Hili kanisa sio la fulani, ni la Bwana. Hili hekalu sio la fulani, ni la Bwana. Wote tunawajibika. Mimi mtumishi kanisa fulani, unatumikaga wapi kanisa? Hakuna tukuonaji. Unatumikaga wapi wewe? Wapi unatumika? Hatukuone kwenye utumishi wako. Unatumika wapi? Sio kama mshirikishe na mambo manyonge. Kuna mambo madogo madogo anataka Yesu ushirikishwe nayo, uyafanye, hata kama kweli Mungu amekubariki una kila kitu, lakini ushiriki kwenye mambo madogo madogo kama kufanya usafi kanisani ni jambo la msingi, ni la wote, ni la wote kabisa. Tafute Mungu siku za mwisho. Nakwambia kabisa, ukilala utaachwa. Ukilala utaachwa. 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 Hebu jiambie moyoni sasa, nataka nianze kubadilika. Jiambie moyoni, nataka nianze kubadilika. Kwa sababu usipojiambia moyoni mwenyewe ukaamua kwamba hebu nibadilika, nimtumikie Bwana, nimtafute Mungu. Jihamasishe mwenyewe kwenye moyo wako, jiambie kwamba ni saa mbaya, ni saa ya uharibifu, lazima kugeuka, maana amesema siku ya kuja kwake hakuna ajuaye, atakuja kama mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtafute Bwana katika siku za mwisho. Mtafute Bwana katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu mmoja anaye kuhubiri mahali fulani anaitwa Filipo Stefano, akawachana Mafarisayo, akawachana sana, wakachoma mioyo yao, wakachukua mawe wakampiga nayo akafa. Lakini kuna mahali alihubiri tena, alipohubiri lile neno likaingia ndani yao, wakageuka, wakabadilika, wakaokoka. Umeelewa eh? Kwa kuna mtu najua yuko hapa ameanza kuamshwa kwamba ameanza kuchomea ni saa yangu ya kubadilika, ni saa yangu ya kugeuka, ni saa yangu ya kukimbia kwa mwanaume Yesu, ni saa yangu ya kuwa mwombaji, ni saa yangu ya kwenda kwenye ibada, ni saa yangu ya kukesha. Najua upo, inawezekana unatamani kuomba lakini unashindwa. Unapanga kufunga maombi, unajikuta hujaomba. Unapanga kwenda kwenye ibada, unajikuta haujaenda. Shetani anakupiga na kudhoofisha, usifanye hivyo. Unapanga mikesha, huwezi ukaenda. Hebu leo nikuombe, upite mbele, tuombe na wewe Bwana akustue roho yako ipambo, akupatie moto, akuondolee ile hali ya uvuguvugu, akupe nguvu zake. Ukipanga maombi hakuna wa kuzuia, ukipanga mkesha hakuna wa kuzuia, ukipanga kwenda kwa ibada.
Nguvu zake, akujaze roho yake, ili siku zote ukaongoze na roho yake, hakuna ambalo litakalozuia. Hapo uliposimama, utumishi wako unaujua, unajijua vizuri kabisa. Kuna mambo unatamani unayafanye, lakini unashindwa. Mungu ndiye atakuwezesha. Petro akamwambia Yesu, nani kama mambo yako hivi hakuna awezaye kwenda mbinguni. Akamwambia kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Niombe usogee mbele tukaombe nawe. Mungu ndiye akupaye nguvu, ndiye akushindiaye, ndiye akupaye uwezo.